Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kwamba akikupatia neema yoyote ukamshukuru atakuongezea. Na amechukua ahadi akikupatia neema yoyote ukaitumia vibaya, Mwenyezi Mungu atakupokonya neema hiyo. Mwenyezi Mungu asema, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, basi iwe ijulikane kwamba mkinishukuru na mimi nitawaongezea. Uko na neema na hutaki hiyo neema ipotee, mshukuru na Mwenyezi Mungu atakuongezea. Wala in kafartum, na mkanikufuru hiyo neema mkaitumia namna isivyotakikana, basi inna adhabi la shadid, na adhabu yangu ni kali. Ima nitakupokonya ama siku ya kiyama tutakuwa ni wenye kufanya utakuwa ni mwenye kupata adhabu kali. Mwenyezi Mungu ataja mfano ya watu ambao walipewa neema ya amani, kisha hiyo neema hawakushukuru wakaitumia vibaya. Mwenyezi Mungu asema niliwapokonya neema ya amani. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu An-Nahl aya 112, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah. Mwenyezi Mungu akatoa mfano wa mji ya watu ambao waliokuwa na amani na utulivu, na amani ilipopatikana, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, na riziki ikawa inakuja na neema ya vyakula na riziki ikawa inaingia katika mji ule. Fakafarat bi an'amillah, lakini watu katika mji huo walikufuru neema zangu. Mwenyezi Mungu asema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu asema nikawapokonya neema ya amani na riziki, nikawaonjesha khaufu, kukosekana kwa amani, waljui, kukakuwa na njaa. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale walikuwa wakiyatenda. Matendo yao ilikuwa ni kinyume na kumshukuru Mwenyezi Mungu, matendo yao ilikuwa ni tofauti.